Karibu Tuzo Online.
Kuweza kumaintain mazingira haya. Kwa hiyo ni imani yangu kama mtendaji mkuu tunauendea msimu wa 2024 2025, tunaenda kutazama mapungufu yalijitokeza, changamoto zilizojitokeza na kuzigeuza kuweza kuwa fursa ili tuweze kufanya vizuri zaidi ya huu msimu ambao tumeumaliza hii ya leo. Kwa hiyo ni imani yangu msimu unaokuja utakuwa bora zaidi kuliko ya msimu huu.
Wachezaji wa sawa walikuwa pia kwenye mbio za kupambania kiatu.
Yeah. Yeah.
Unazungumzaje nao ushindani kwa upande wa wachezaji ukiachana na timu?
Yeah. Siku zote kama unavyojua, siku zote kunapokuwa na mchanganyiko ushindani lazima uwepo. Tuna wachezaji wa kigeni, tuna wachezaji wetu, vijana wetu wazawa, na unaweza ukaona mwisho wa siku mwalimu anapanga timu sio kwa kutumia pasipoti ama kwa kutumia utaifa, anapanga timu kwa kuona ni namna gani ambavyo mchezaji ambaye atamtumia anaweza akamsaidia, anaweza akasaidia timu ili iweze kupata matokeo. Kwa hiyo kumekuwa na mchanganyiko mzuri na sisi sote ni mashuhuda. Zipo klabu ambazo zina wazawa, zina wachezaji wa kigeni, lakini kwenye kuanza unaweza ukaona yapo mazingira ambayo Watanzania wanaanza, wageni wanasubiri, na yapo mazingira ambayo wageni wanaanza, wa vijana wetu wa Kitanzania wanasubiri. Hiyo yote ni maamuzi ya walimu wao, ni maamuzi ya vilabu, ya makocha wa vilabu. Siku zote anapanga timu ili aweze kupata matokeo. Hapangi timu kwa kutazama huyu anatoka wapi, huyu ni mzawa na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kitu kikubwa katika eneo hilo ni vilabu vyetu sasa, kwa maana ya viongozi kuona ni namna gani ambavyo wanazitumia zile kanuni za ligi vizuri katika kutuletea hao wachezaji wa nje. Watuletee wachezaji wa nje ambao vijana wetu watapata sehemu na wao ya kuweza kujifunza, lakini watakuja kuongeza kitu katika vilabu vyao, katika timu zao. Ni matumaini yangu viongozi wengi sasa hivi naona wamelipatia hilo eneo. Kwa hiyo ni imani yangu katika msimu ujao watafanya vizuri zaidi, watatuletea wale wachezaji ambao wana deserve, watatuletea wale wachezaji ambao wanakidhi matakwa ya kikanuni na taratibu tulizojiwekea ili timu zetu ziweze kufanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo wamefanya.
Kumalizia, kwa upande wenu kama viongozi, bodi ya ligi, mnataraji kuboresha maeneo gani msimu ujao ili panoge zaidi?
Yeah. Kwanza tunaenda kuboresha kanuni. Tunaenda kuboresha kanuni, changamoto zote tulizokutana nazo katika usimamizi na uendeshaji msimu wa 2023 2024 tunaenda kuzifanyia kazi ili tuweze kuwa na kanuni bora. Unapokuwa na kanuni bora, tafsiri yake utakuwa na shindano rafiki. Unapokuwa na shindano rafiki, hata ule ushindani nao unakuwa ni rafiki, na mwisho wa siku bingwa anakuwa amepatikana katika mazingira ambayo kanuni zimezingatiwa, lakini kanuni pia zimeweza kuwa rafiki. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunaliendea, tunaenda kufungua hilo dirisha la maboresho ya kanuni, na utaratibu wake nafikiri siku zote mnauelewa. Tutatangaza rasmi, tutapokea hayo maoni ya maboresho ya kanuni. Kwa hiyo baada ya kupokea maboresho ya kanuni, tutakaa secretariat, tutapitia, tutapeleka katika kikao cha wenyeviti wa bodi ya ligi na vilabu, and then baada ya hapo tunapeleka kwenye kamati ya utendaji kwa ajili ya kupitishwa, na zitapokuwa zimepitishwa, tafsiri yake ndio zitakuwa kanuni zetu za msimu wa 2024 2025. Lakini tunaenda kufanya uwezeshaji. Kama unavyojua katika usimamizi na uendeshaji tumekuwa na makundi mbalimbali. Kuna makundi ya waamuzi, kuna makundi ya makamisa, kuna makundi ya mageneral coordinator, kuna makundi ya waandishi, kuna makundi ya watawala kwa maana ma CEO, makatibu, wenye viti wa vilabu. Kwa sasa tunakwenda kwenye uwezeshaji kwa maana ya building capacity katika hayo maeneo mbalimbali, ili tutakapoanza msimu wa 2024 25 tuwe tunaongea neno moja, tuwe wote tunajielekeza katika kusimamia na kuendesha ligi yetu katika ule uweledi uliotukuka. Lakini jambo jingine tunakwenda kukaa chini na vijana wangu kuona namna gani bora sasa ya kuweza kutoa kalenda yetu ya matukio ya msimu wa 2024 2025 na mengine mengi yatakayokuwepo tutaweza kushare na vyombo vya habari ili umma uweze kupata ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kwa haraka haraka kwa sasa hivi ni hayo mambo matatu. Tunaziendea kanuni kwa ajili ya 2024 25, zile changamoto zote ambazo tumekutana nazo za kiuendeshaji ziweze kubaki kuwa historia, lakini tunakwenda kwenye building capacity kwa makundi mbalimbali kwa maana ya uwezeshaji. Kuna makundi ya waamuzi, makamisa, general coordinator, waandishi, watawala wa vilabu kwa maana ma CEO, wenye viti na vitu vya aina hiyo. Na jambo la tatu tunakwenda katika Tunakwenda sasa kuandaa kalenda yetu ya matukio ili tuweze kuitangaza kwa public ili waweze kujua kwamba mwezi gani kutakuwa na nini, mwezi gani kutakuwa na nini mpaka mwisho wa msimu 2025 pale mwezi wa 5 tarehe kama hizi Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametuweka wai. Mengine kama kutakuwa na lolote, utaratibu wetu wa kawaida tutakuwa tuna share na vyombo vya habari kama kawaida.
Kwa niaba ya waandishi habari na kushukuru na nawapongeza kwa kazi.
Ya, nashukuru sana, na kwangu mimi kwa msimu wa 2023 2024 nyinyi ndio star wa msimu wa 2023 24. Mmeizungumza ligi yetu kwa mapana sana na kwa wingi sana mpaka nje ya nchi huko. Habari ni ligi ya Tanzania na vitu vya aina hii. Kwa hiyo kipekee kabisa kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu nawashukuru na tuendelee kushirikiana katika kutangaza mpira wetu. Nashukuru sana.